Mwanafunzi wa darasa la 8 kutoka familia maskini katika kaunti ya Embu alifika kwenye shule ya sekondari ya wavulana ya Kangaru kujiunga na kidato cha kwanza akiwa amebeba jogoo kugharamia karo.
Lawrence Murimi mwenye umri wa miaka 15 aliyezoa alama 313 kwenye mtihani wa kitaifa wa KCPE katika shule ya kaunti mjini Embu hakuweza kuripoti shuleni tarehe 4 mwezi Mei kutokana na ukosefu wa karo.
Tazama taarifa hiyo.
Ni hamu ya kupata elimu. Katika lango la shule ya sekondari ya wavulana ya Kangaru, Lawrence Murimi akiwa amevalia sare za shule yake ya zamani ya msingi, akiwa amebeba jogoo. Kulingana na mvulana huyo, alinuia kutumia jogoo huyo kulipa karo, akiahidi kwamba mama yake ambaye hana ajira atalipa karo iliyosalia wakati atakapopata fedha.
Nimekuja hapa Kangaru School kuripoti, wakaniambia kwa saa hii sina pesa, waezi nichukua, naomba tu usaidizi.
Shule mwalimu akasema anataka pesa na mimi sina usaidizi yeyote, so mi niko desperate.
Murimi na mamake walitembea umbali wa takriban kilomita 3 kutoka nyumbani kwao katika mtaa wa Majengo hadi shuleni, lakini wakaagizwa kurudi nyumbani kwa kukosa kuwa na angalau vifaa vya matumizi.
Naomba tu nisaidieni, mwenye ako na uwezo anisaidie, na ningewahimiza tu wakubwa nisaidieni niweze kwenda shule.
Na hii kijogoo ataliletewa na mzee neighbor, alikuwa amemwambia kunywe supu after kutairi. Sasa kijana akaniambia, mama, juu tuko na shinda, mimi sitakunywa supu. Acha tuende turipoti nayo shule tusikie vile mwalimu atatuambia juu hatuna namna.
Lakini muda mfupi baadaye Wasamaria wema walijitolea kumsaidia. Hali ya kukata tamaa ikabadilika kuwa ya matumaini. Mkurugenzi wa masuala ya elimu katika kaunti hiyo James Kairu amesema serikali imejitolea kuhakikisha wanafunzi wote wanajiunga na shule za upili na kutoa wito kwa wazazi ambao wanafunzi wao hawajaweza kujiunga na kidato cha kwanza kutafuta usaidizi katika afisi za elimu. Ruth Wamboi nikiripotia Darubini.